Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Katika maelezo ya katika kukaa katika nyumba vizuri, familia kusikilizana, Sheikh Sharawi rahmatullah alayh anatufundisha jambo moja ambalo ni zuri na sisi tukawa tunalitumia katika masala kuridhiana baina mke na mume. Anasema, anatoa mfano kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema kana nabii idha ghadibat zawjatuhu wada'a yadahu ala katifiha wa qala Allahumma ighfir dhanbaha wa adhhib ghaidha qalbiha wa a'idhha min alfitan. Sallu alayhi. Allahumma salli wa sallim alayhi. Sheikh Sharawi rahmatullah alayhi anatuambia kana an-nabiy idha ghadibat zawjatuhu wada'a yadahu ala katifiha wa qala Allahumma ighfir dhanbaha wa adhhib ghaidha qalbiha wa a'idhha min alfitan. Sallu alayhi. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad. Anasema Sheikh Sharawi, kana nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha ghadibat zawjatuhu, wakati anapomwona kuwa mkewe yote ameghadhibika, basi alikuwa akitumia ustubu hii, mfumo huu wa kumridhisha. Wadaa yadahu ala katifiha, alikuwa akiweka mkono wake Mtume sallallahu alaihi wasallam katika bega lake, bega la mkewe. Waqala, na husema Allahumma ighfir dhanbaha, ewe Mola mghufirie dhambi zake, wa adhhib ghaidha qalbiha, na muondoshee ghadhabu za moyo wake, muondoshee ghadhabu za moyo wake, wa a'idhha min alfitan, na mkinge na mitihani mbalimbali inampata binadamu. Sallu alayhi. Allahumma salli wa sallim alayhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam tumsalie kila mara kwa kila funzo anatufunza. Sheikh Sharawi anatuonesha kama mtu atajaribu mfumo huu aliokuwa akitumia Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi atakuwa masikizano mazuri katika majumba yetu. Ameghadhibika kwa jambo, pengine kwa kudhania jambo umefanya akaghadhibika, au itakuwa kweli umemghadhibisha kwa jambo, tafuta njia ya kumridhisha. Na moja katika njia zilizokuwa nzuri kabisa ni kumwombea dua akasikia. Mwombee dua bila yeye kujua, mara nyingi zaidi kuliko mbele yake, kwa sababu zile dua bila yeye kujua zinakwenda baina yako na Mola. Dua an dhahri alghaib, wanasema dua ambayo na yule unamwombea hajui, haitoki ila kwa nia safi, kwa ikhlas, kwa mapenzi, kwa kheri unamtakia mwenzio, ndio huwa dua za an dhahri alghaib. Kwa hivyo ikiwa dua nyingi sana an dhahri alghaib, Mwenyezi Mungu anajalia hata mapenzi yanazidi baina yenu, bila wewe na yeye kujua, unashtukia kwamba mapenzi mnasikizana, kwa sababu Mwenyezi Mungu unapoombea kheri mkeo na Mwenyezi Mungu anakuombea walaka bimithli, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, anakuja malaika na kujibu na wewe upate kheri ya dua hiyo kama unavyomwombea mwenzio. Thawabu ya uhakika, nasaha hii jamani, thawabu ya uhakika kwa kila mtu anayetaka kuhakikisha kwamba thawabu kitu alichokifanya kina thawabu zake, kinakwenda katika buku lake kuandikiwa, kumwombea mwenzio an dhahri ghaib, yani bila yeye kujua, in his absence, wakati yeye hakuoni, unamwombea dua, basi ujue kwamba Mwenyezi Mungu anakujalia na wewe anakujalia na wewe thawabu zake, uzito wa thawabu jambo lile. Ikiwa na wewe unayo problem ile, basi Mwenyezi Mungu anakuondoshea shida ile au mushkila ule. Kana nabii idha ghadibat zawjatu, akighadhibika, njia taratibu ya kumpozesha moyo na kumnyamazisha, wadaa yadahu, huja akaweka mkono wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, yadihi sharifa ala katifiha, juu ya bega lake. Na ile peke yake kuweka mkono juu ya bega peke yake, anajua kwamba Kuna mapenzi baina ya mke na mume, na kuna jambo la kheri linapita, halafu sema, anasema nini? Allahumma ighfir dhanbaha, ewe Mola mghufirie dhambi zake, wa adhhib ghaidha qalbiha, na umuondoshee ghadhabu za moyo wake, wa aidha min alfitan, na umkinge na mitihani mbalimbali ya kidunia, mitihani ya kuweza fitan hapa manake kwa jumla jamu ya fitna, na fitna ni mtihani binadamu anayopambana nayo, yanaweza kumtia katika maasi, yanaweza kumtia katika dhambi, yanaweza kumtia katika kufur, mitihani ya dunia, mitihani ya mambo kadha wa kadha, fitna. Kwa hivyo waaidha min alfitan. Aya inasema nini? Innama amwalukum wa auladukum fitna, mali zenu na watoto wenu mitihani. Ukashughulikia sana na kutoa katika ibada, ukatekeleza ibada kama ipasavyo. Kwa hivyo fitna bimaana katika mitihani unapambana nayo ya dunia, ambayo ukiendekeza vitu hivyo inaweza ikakuharibia wakati wako wa ibada, wakati wako kujikurubisha kwa Mola wako. Kwa hivyo aidha isti'adha, kujikinga, wa aidha min alfitan, na mwepushe na mitihani mbalimbali. Nahitajia kumsalia Mtume, sallu alayhi, anasema Sheikh Sharawi, msalie Mtume sallallahu salli wasallim ala sayyidina Muhammad.